Tunasoma neno, tunaomba utulivu.
Luka 22:19 inasema hivi. Akatoa mkate,
Sikiliza, una mkate hapo ulipo? Hebu nione mkate. Nyanyua mkate. Anasema huyu ni Yesu Kristo.
akatoa,
Kitu cha kwanza anatuambia ya kwamba tufanye agano naye. Huyu ni Yesu. Akatwaa mkate,
akashukuru,
akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
akisema, huu ndio
huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
tolewa kwa ajili yenu hivi kwa ukumbusho wangu.
Chukua mkate, kula, weka mdomoni, weka mdomoni, weka mdomoni, mwekee na huyo, mwekee, mwekee. Umemaliza?
Ndio
Umemaliza? Akafanyaje?
akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20.
Kikombe nacho vivyo hivyo, vivyo hivyo,
Kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya.
baada ya kula sema, kikombe hiki ni agano jipya
Kumbuka nimekwambia kwenye agano, ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja.
Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Chukua ile kikombe kama damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu, shukuru, kunywa. Achukua damu ya Yesu akanywa. Yes. Msaidie huyo. Hey! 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 Karabasakata, karabasika, mando robosaya, katarabasekete, karabasekete, yandarabasika, yakete,
Sogezeni huku, atavunja vyombo huyo.